Na mwalimu hapa anaeleza vitu gani ni upuuzi kwa majeshi yetu. Sio maneno yangu, maneno ya mwalimu. Chadema ikishika nchi haiendi kuunda jeshi jipya, ni hawa hawa. Kwa hiyo watusikilize kwa umakini ili waweze kupendwa na Watanzania. Wajitafakari kwa nini hawapendwi leo. Na jibu analo mwalimu, anasema hivi, anasema wengi waliokuwa wamenyimwa haki yao kwa mbinu za kipumbavu. Mwalimu anatumia lugha ngumu. Wao wenyewe wakajichukulia haki yao. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haikuwa serikali ya kuchaguliwa kwa kupiga kura, lakini ilikuwa ni serikali ya wengi ambayo waliipata kwa kukubali kujitolea mhanga. Leo tunapoambia Watanzania mjitolee mhanga, mkomboe nchi yenu, wanaotamka hivyo wanaonekana wahaini. Tunapelekwa mahakamani, tunakamatwa, tunateswa, tunafanywa nini? Askari, sikilizeni kwa makini. Vyama vilivyopinga mapinduzi ya Zanzibar vilivunjwa chama kimoja, vilivunjwa chama kimoja kilichokubali mapinduzi kilijiunga na ASP. Anazungumzia mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Watanzania mmenyimwa elimu, hamjui kwamba Desemba mwaka 1963 Zanzibar walifanya uchaguzi wa kidemokrasia, lakini watu wachache wakaipindua ile serikali iliyochaguliwa kwa sababu walimchagua mfalme au mtu ambaye si Mtanzania, si mzalendo, si Mtanzania ambaye anaupenda watu wao. Anasema, ndugu wajumbe, inawezekana kwamba bado ziko sababu zinazo zito za leo za kuendelea kuwa na mfumo wa chama kimoja. Alafu akaendelea akauliza, lakini mbele zaidi, kwa sababu naruka kwa sababu ya tishio la mvua, anasema hivi, asante, anasema hivi, ni vyema kueleza uamuzi wa kuunda jeshi letu chini ya mfumo wa chama kimoja. Anasema mfumo wa chama kimoja ulitokana na hali halisi ya historia ya nchi yetu. Baada ya maasi ya jeshi ambalo tulilirithi sisi na muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini jeshi la nchi yoyote kama ni jeshi la kizalendo kweli, na naomba jeshi letu litafakari kama lenyewe leo linaweza kujiita jeshi la kizalendo. Jana nimeona polisi wamekuja na mabomu, Watanzania wanapokea viongozi wao, alafu wao wanaleta mabomu. Kama huo ni uzalendo, wajitafakari na kujiuliza. Anasema na si jeshi la mamluki, kwamba jeshi letu la nchi yoyote kama ni jeshi la kizalendo kweli na si jeshi la mamluki, halina budi ilikubali katiba ya nchi. Kwa kitu cha kwanza, jeshi ikubali katiba ya nchi. Katiba yetu ni ya demokrasia, demokrasia ya vyama vingi. Jana wanapeleka askari pale na mabomu ya kazi gani? Mbona kwenye sisi hatujaona wakipeleka mabomu? Jeshi linajiingiza kwenye siasa kinyume na katiba ya nchi. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tunataka no reform, no election, ili Watanzania wote wapate haki sawa kwa majeshi yetu. Sasa naruka kidogo, mimi bado naamini hali si nzuri na sipendi makamu wangu aondoke hapa bila kuhutubia.